Bailam pamoja na jirani yake wa kuitwa Saliam. Nye majina yenu nimetengeneza kwa sababu ya karakta zenu au imetokea tu yanafanana wanangu?
Sio Salia, Salaima.
Salaima. Okay. Lakini ana Bailam pia naye mwishoni pale.
Anajitaga tu hivyo kwa sababu blaza yake nini hivyo.
Au ni brother yake? Wow, ni brother kabisa au ni brother kikazi tu?
Blaza kabisa.
Unamaanisha nini?
Mdogo wangu.
Kweli?
Yani mimi mwenyewe nilikuwa na wasiwasi.
Mbona kama umeshangaa hivi?
Mwenye kaka unajua kuhusisha shemeji eh?
Sasa unajua au kakangu wa sanaa na nini?
Hamna, ni mdogo wangu kabisa.
Wow.
Familia ipo kwenye mchongo wao,
Familia ipo kwenye
Yaani watu wanatengeneza pesa
mdogo wangu.
Nice.
kifamilia zaidi.
Mimi napenda hiyo, napenda hiyo.
Siende mbali.
Ilikuwa rahisi kiasi gani kuweza kumconvince au mdogo wako kuconvince brother tufanye wote mwenyewe, mbona ni humo humo?
Na kwanza ilikuwa kwa ni kuigiza, kwa sababu sisi tuna kazi zetu sana zipo YouTube. Lakini kipindi tupo pale ofisini kuna ndugu yangu anaitwa Nzoli. Asha kuniambia mdogo wako unajua anajua kuimba sana. Nikawachukulia uongo bana, kuimba mchezo, unajua kuimba unajua kazi ngumu. Mimi nachukulia kuimba ni kipaji kigumu sana. Kwa hiyo kuna siku ikawa mimi niko ndani, yeye anapita koridoni hivi anaimba imba. Sasa kumbe ana kipaji kweli bwana. Kwa hiyo mimi nikachukulia tu easy. Kwa hiyo ikaja tukawa tuna shoot content tu moja tu. Tumeshoot hivi, yeye akaa pembeni ana tushamaliza, ila alikuwa anaimba nyimbo ya Slay. Sasa nikamwambia yule jamaa tushoot anaitwa Kipipa. Nikamwambia tushoot hiyo content akiwa tu anaimba, mimi niko pembeni na nani, ndio ilipoanzia. Kwa hiyo tulivyoshoot tukaona comment za wadau wengi na nikawasiliana na Slay akaniambia hicho kitu kizuri nini. Kwa hiyo basi tukaamua kuondoka nacho kama hivyo.
Wow. Noma sana man, noma sana, noma sana, noma sana. Nimependa hiyo story. Nimependa kwa sababu imekuwa ni ya tofauti sana. Japo mimi nilivyokuwa nawachukulia nikajua tu ni watu wapambanaji, mmekutana, unajua kila mtu ana talent na nini, mkaona muunganishe nguvu, end of the day mkapata mlichokuwa mnakipata. Alright, mimi nimeenda direct kuuliza wao ni nani kwa sababu mimi nawafuatilia mtandaoni. Kwa yeyote yule ambaye ndio mara ya kwanza leo ametazama video yenu YouTube na anawasikiliza sasa hivi kwenye kiti cha enzi cha burudani The Throne. Unaweza kujitambulisha mzee wangu, unaitwa nani? Mdogo wako pia anaitwa nani na mnafanya nini ili tuendelee story hapo watu waweze kujua?
Mimi naitwa Bailam Simba kwa jina la kuzaliwa hospitalini naitwa Nasri Shaibu. Huko YouTube ni nyumbani, watu wa YouTube mimi wananifahamu sana kwa sababu YouTube ndo tulikotokea huko.
Yeah. Yeah.
Baada ya kuona huku hatupati connection, hatupati michongo, tukaamua kujiorganize watu wa YouTube na shukuru akina Clam pamoja na Baba Asma, tukakutana tukawa tunabutua hivyo, basi ndo tukapata majina huko. Kwa hiyo tukawa tunawashika na wenzetu, ndo hivyo ilipotokea. Lakini sasa kuna maisha ya YouTube, unajua YouTube hii mitandao iko tofauti sana.
Okay.
Unaweza ukawa una hit sana TikTok, Insta hakujui.
Ndio.
Sio, unaelewa?
Yeah.
Ukawa una hit sana, ni star sana YouTube, Insta nani Insta hakutambui. Sasa ndugu yangu Clam aliniambia kitu kimoja. Insta ni mtandao fulani hivi wa brand sana. Kwa hiyo fanya unavyojua kufanya, huku nako ucheze nako. Kwa hiyo mimi nikawa natengeneza content hivyo tunaondoka nayo.
Mimi nataka kujua kwanza kwa mdogo wako alipokeaje ile ya kwamba tunafanya kazi kifamilia, hizi content zinaenda wakati huo content nyingi design kama watu ukizitizama hivi kijamii, jamii tunayojua sisi Kiafrika, kuona content ya vile kwamba namleta manzi anakuja home afu anakutana na manzi mwingine yuko pale na nini, kama kitamaduni zetu, kama mtu kuelewa kama nafanya na mdogo wangu, yani mdogo wangu maana hii mitikasi kama siifanyi maana huwa ndio inafanywaga yani hivi. Maana mdogo mtu naye anakuwa anajua kwamba hii ndio mitikasi ambayo mablaza wanafanyaga.
Unajua bro chuma.
Unaelewa bwana? Yani ndio uhalisia, yani maana tunafanya uhalisia au vipi? Yeye alipokeaje? Lakini pia hata wazazi wenu wanaonagaje kwamba ndio tunafanya kama sanaa tunaokota, lakini imekaa vipi kitamaduni, tuko sawa?
Achana utamaduni kaka.
Tuliipokeaje? Lakini pia wazazi wanaionaga sawa? Nianze kwa bibie kwanza, wewe uliipokeaje na waga unaionaje? Kwa sababu kwenye kushuti pale manzi kwa manzi mimi najuaga inapokuwaga shida. Unajua kama kaka kumbe kuna muda anafanyaga hivi. Tunaondoka. Uliichukuliaje namna hii?
Mimi kwangu nilichukua kawaida. Kwa sababu ni kitu ambacho tunakifanya.
Na sanaa ni kitu ambacho nakipenda. Mnajua mkiwa mnafanya kile kitu, mimi nasemaga ukaka na udada wote tunaweka pembeni. Pale tunafanya kazi.
All right.
Ehe, kwa hiyo kama anafanya vitu vyake ni yeye. Mimi najua ile ni kazi.
Ah, okay. Wazazi wameshai kukuambia chochote kuhusiana na aina ya content ambazo mnafanya?
Hapana.
Hawajawahi.
Hawajawahi. Yaani ni watu ambao ni shabiki tuseme namba moja.
Wana support.
Wana support kitu ambacho nakifanya.
Yeah.
Kwa hiyo mamangu anaweza kukaa, Salima unajua hujaposti, sijakuona kuposti.
Yeah.
Kwa nini hujaposti mpaka sasa hivi? Mama anaposti. Unajua zile.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ananisupport sana kwa kitu ambacho nakifanya. Nashukuru sana.
Content ipi kwako ilikuwa ngumu sana ulisema, yani kwenye kushoot mwenyewe kwanza na mlirudia zaidi ya take 3 4 5 mpaka kukamilisha?
Ile nyimbo ya lazima nikumbuke ile nyimbo ya nini?
Nyimbo ya nani? Akasema Mganga.
Kasimu Mganga. Ile Awena.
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 Ah, okay.
Ile tulishoot mara ya kwanza tukarudia mpaka siku ya pili tena.
Ugumu wako ulikuwa unakuja wapi?
Huyu si nani Gen Z.
Ah, hujui.
Really?
Namna hii, lyrics zinachanganya.
Si unaelewa, eh. Kwa hiyo shida inakuja hapo, yani kuni kukalili nyimbo.
Okay. Ah, okay.
Ila unajua ila kuni maadili haiko nani sana, yani kwamba inatisha sana.
Yeah.
Ni content fulani hivi iko sawa tu. Kwa hiyo sisi tukachukua tu ile engo ya jirani, yale mazingira ya ujirani ujirani.
Yeah.
Oh, yeah.
Yeah. Kwa hiyo haina mambo mengi ya kusema labda kuna nani.
Na kiuhalisia.
Haya, tutarudi kidogo baada ya muda usio mrefu kwanza, kwa sababu time yetu pia inakimbia. Sasa acha tu pay bill, tukirudi hapa Kinyamwezi kabisa sawa na drink responsibly. Tunazo dakika 5 za kumalizana, ndugu zetu watupe codes. Na kodi ya kwanza natamani ugusiwe wapi wewe?
Kabisa. Mimi kodi ya kwanza natamani kujua idea ya kuweza kufanya hiki kitu. Umesema ilitoka kwa mwanao alijua mdogo wako anaimba mkaweza kufanya. Natamani kujua mapokeo ya wasanii ambao mnatumia kazi zao kuweza kufanyia content. Nimeona hapa kazi kubwa ambayo imefanya vizuri ni mmetumia content ya Diamond, mmetumia content pia Alikiba na Dully Sykes, Zali na vitu kama hivyo. Niliona pale Dully alikuja kushow love and everything. Natamani kujua hiyo impact na mapokezi ya wasanii mnaotumia kazi zao ipoje?
Shukuru baadhi wana respondi vizuri. Mfano kama Slay, Vanilla, kama hivyo Dully Sykes umemuona, Pateni, Dogo Pateni niliona comment yake pia. Kwa hiyo tunashukuru na inatia moyo kuona umefanya nyimbo ya msanii fulani afu na mwenyewe anakuja ana show love. Kwa hiyo inatia moyo kwa kweli.
Yeah man, mimi natamani tu kuweza kujua. Mimi ni mchokozi, mimi hatari kabisa. Naomba unipe kombo kali ya kwako wewe bora ya content creators, ikiwa ni Ndaro na Steve Mweusi, Azaboy na Mtumishi Obama, mwanangu Chei na Stan Bakora, na mtu mmoja nimemsahau ni nani, naye wanakuwa kombo.
Kuna Nanga na Shafi.
Nanga na Shafi hiyo tushai nani sana miaka hiyo iache.
Jolmaster na me love you.
Na me love, me don't care.
Me don't care.
Unanielewa? Ipi kwako ni kombo kali ya content creators kwa kipindi hiki? Hata leo ukipewa tuzo kwamba yo man, bariki tuzo hii, wewe mwenyewe nafsi yako inasema nampa huyu kweli, wao anastahili, wanafanya vizuri.
Kwa sasa hivi nitampa Jolmaster na
Kwa sasa eh?
Na Shamo kwa sasa kwa me love you, me don't care.
Me love you. Me love you. Me don't care. Hawa wanawasha moto sana.
Haya wanawasha moto sana.
Yeah man.
Kwako dada.
I love you.
Kwa nini?
Dada nampenda.
Eh.
Okay.
Napenda kitu ambacho anakifanya.
Yeah.
Oh yeah.
Yaani zile content zake kweli zinanivutia.
Oh yeah.
Haipiti siku bila kumwangalia.
Kweli eh?
Juma, Juma, me love you.
Eh? Mi ungeniuliza Traveler, kiukweli ukiwatoa hao, mimi kombo yangu noma sasa hivi ni nyie wawili mnafanya vizuri sana kiukweli.
Tunashukuru sana.
Ya maana nilisema wakija haiwezekani waondoke bila kufanya kitu. Natamani uimbe wimbo wote ule ambao wewe unaupenda, hata kama mmesha kutengenezea content whatever, lakini ambao mtafanya kitu watu wa enjoy. Una kipaji cha kuimba na I don't know mipango ya kaka yako kuhusu talent yako ya kuimba ipoje, kwa sababu una kitu pia.
Asante.
Yeah, una kitu. Unaweza kupunguza kidogo mic kaka akafanya kitu, utaenjoy.
Oh yeah, basi sina shaka.
Utaenjoy sana.
Tuondoke.
Hesabu ya moja na moja Jibu lake ni mbili. Hesabu ya penzi kupenda haihitaji akili, raha ya penzi kunoga, tuwe wenyewe wawili. Nikuposti bila uoga, isiwe mambo ya siri, na siwezi mimi kutaka kuachana, maana maisha yangu bila wewe magumu sana. Nakubali mimi kuitwa king'ang'a, kama naye kung'ang'ania wewe ni sawa bwana siku.
Basi.
Yeah.
Sasa naona nataka upige ile ya pateni yule afu aingie bwana pale kanumani.
Nitaumia.
Zamani nena.
Bana, na mimi nawashukuru sana kwa time yenu.
Time yetu imekata bana.
Nawashukuru sana na hapa ni nyumbani pale ambapo mtapata time.
Yes.
Ndio.
Karibuni sana. Kuna lolote ambalo unataka kushare na washikaji na wana na mafans wako, karibu.
Okay. Okay, sisi tunaomba support yenu, tunaomba wawekezaji, makampuni yatuone,
Oh yeah.
Yeah.
yawekeze, kwa sababu pasipo na kupata chochote kitu kipaji nacho kinapotea.
Yeah. Kinapotea.
Kweli kweli.
Kwa sababu tunaweza tukawa tunafanya tu, tunapata comment, tunapata viewers, alafu kama hamna kitu unaenda unaona naye tena kaka tena uongo. Sasa unajua niko na mtoto wa kike.
Yeah.
Yeah.
Na hapo sikusikii ukikaribisha kama mashemeji kwa sababu mwenye dada akosi shemeji pia.
Bado.
Kwa shemeji eti bado. Na anakuja shemeji kama mwekezaji, huwezi jua wewe. Nakuja shemeji pale kama mwekezaji anakatitia milioni 200, lakini nahitaji ndio utakataa wewe. Ndio nakwambia nakuja mwekezaji kama na milioni 200 nataka niwekeze hapa.
Na tutaongea.
Lakini nakuja kama shemeji. Tutaongea.
Hiyo tunaongea.
I love you. Dada, kuna lolote nataka kushare eh?
Ai, mimi kikweli naomba tu support, kwa sababu hauwezi kufanya kitu bila support, unajua ni kama mnatonga maji kwenye kinu.
Yeah, true.
Ehe, kwa mimi ninachokifanya naamini watu wanakipenda. Kwa hiyo naomba tu support yao, sina kikubwa zaidi.
Oh yeah. Shukrani sana kwa watu wote ambao wanasikiliza na wanetu hawa bana, kombo kali sana sasa hivi ambayo inafanya vizuri na actually ukiendelea kuisupport inakuwa ni mzuka. Bado tuko hapa tuna pay bill. KG the DJ yuko tayari kwa ajili ya set ya pili ya Sound Bar, na unajua ni vina mezani, muziki wa hip hop na kuwa unazungumza. Oh, happy. Bana, KG bana, birthday yako ndio birthday tena tofauti sana. Wewe ndio itabidi utualike sisi tuje tule na tunywe. Tunaelewana vizuri. Yaani usitegemee sisi kukutunza.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.